Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, amesema Imam Barbahari Allah mrehemu, wa'lam, na uelewe, rahimakallahu, Allah kurehemu, anna dina, hakika dini, innama, si vingine, jaa min qibali llahi tabaraka wa taala, imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lam yuda ala uquli rijali, lam yuda, haikuwekwa ala uquli rijali, haikuwekwa dini kwenye akili za watu, wa araihim, na rai zao. Dini imetoka kwa Allah na haikuwekwa dini kwenye akili wala kwenye rai, bali dini imekuja kwa wahai na kwa mfumo wa kupokea. Wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi, na elimu yake hiyo dini ipo kwa Allah na mtume wake. Fala tattabi'i shay'an bihawaka, basi wewe wala usifuate kitu chochote kwa matamanio yako, yani usikiendee kitu katika dini vile unavyotamani wewe, vile unavyoona kwamba rai hii ingekuwa hivi ingekuwa hivi, ukaleta rai hapa ninavyoona mimi. Usiendee dini, usiendee aya kwa matamanio yako, wala usiendee hadithi kwa matamanio yako. Fatamruqa min ad-dini, kwa sababu utakuja kutoka wewe kwenye dini. Fatakhruja min al-islami, utakuja toka kwenye nini? Kwenye Uislamu. Fa innahu la hujjata laka, hakika jambo lilivyo hakuna hoja yoyote kwako wewe. Kama wewe utaacha aya kwa ufahamu wake, utaacha hadithi kwa ufahamu wake, ukaja kufanya mambo ya hovyo ama ukaja kuongea maneno ya hovyo, hakuna hoja yoyote. Utaulizwa wewe, ufahamu gani wewe unaotumia kwenye hiyo hadithi, na kwa nini sasa ufanye hivyo hali ya kuwa waliokutangulia kiilmu wapo, waliokutangulia kiucha Mungu wapo, na vitabu vyao vipo, maelezo yapo, na wao wamenukuu. Kwa nini wewe uache kunukuu? Faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi sunnata, kwa sababu hakika amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, amebainisha kwa umma wake sunna, amebainisha sunna, wa awdahaha, na ameiweka wazi, li ashabihi, kwa masahaba wake, kwamba jambo liko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anayafanya yamehifadhiwa, aliyokuwa anayasema yamehifadhiwa. Ndio maana unasoma hadithi qala rasulullah au faala rasulullah au kana rasulullah, alikuwa mtume hivi au amefanya mtume hivi au amesema mtume hivi, yamehifadhiwa hayo. Wewe kwa nini usiende huko ukaangalia? Wewe ukabakia tu mimi nina usuli, mimi nina usuli, mimi nina usuli, mimi nina usuli, mimi nina nahau, mimi nina nahau. Vipi wewe uende kutazama hivi? Wewe una nahau kupita Abubakar? Una usuli kupita Abubakar? Yani hiyo misingi hiyo ya kiilmu, usulul fiqh, misingi ya fiqh. Yani wewe una misingi kupita Umar bin al-Khattab, wewe una misingi kupita Abubakar, kwa nini uendi kule? Wa humul jamaa, na hao masahaba ndio nini? Aljamaa. Wa humu aljamaatu, na hao ndio jamaa masahaba. Wa humu sawadul a'zamu, na wao ndio nini? As-sawadul a'zam, kundi kubwa au weusi mkubwa. Wasawadul a'zamu alhaqu wa ahluhu, sawadul a'zam maana yake ni haki na watu wake. Mmesikia mashehe? Mbele ya ahlu sunnati wal jamaa wanaposema kwamba watu wawe pamoja na jamaa. Jamaa ukija kutafsiri kwa Kiarabu kile ukileta kwenye Kiswahili maana yake ni kundi, ndio maana ya jamaa. Hii kwa maana ya lugha. Wanapotafsiri wao kisharia jamaa, wao hawakusudii kundi.
Ukisikia kwamba hawa ni ahlu sunnati wal jamaa, hiyo jamaa maana yake ni kundi kilugha. Wao hawakusudii kilugha. Jamaa maana yake alhaqu wa ahluhu, ile haki na watu wake ndio inaitwa jamaa. Kwa hiyo hata kama mtu akiwa mmoja ameshikamana na haki mbele ya ahli sunnati wal jamaa, anaitwa kwamba huyo ni jamaa. Wao wanatafsiri hivyo, ndio maana anakuambia hapo wahumus jamaa, na hao masahaba ndiyo jamaa, yani anakusudia wao walikuwa kwenye haki. Wahumus sawadu a'zam, na wao ndiyo kundi kubwa. Kundi kubwa hapo kinachokusudiwa ile haki waliokuwa nayo, ndio anakufafanulia wasawadu a'zamu alhaqu wa ahluhu. Na ukisikia kundi kubwa ni haki na watu wake. Baadhi ya vitabu sasa, sio hiki, ndio vinafafanua wa in kunta wahida, hata kama ulikuwa wewe peke yako uko mmoja tu, lakini umeshika ile njia ya masahaba, wewe unaitwa jamaa. Kwa hiyo usije kutafsiri kilugha hapo jamaa ni kundi. Yani hapo ile haki ulioshikamana nayo ndio unaitwa wewe ni jamaa.